I have seen it all. Shauri sasa kimitambo ni kutoka Nanyuki nimekuja nikiona mlikuwa mkiendelea kivipi. So I'm not lost. Hata mahubiri nilipata kupitia mtandao. That is the beauty of technology. My seniors, I did not intend to be late. But somehow one of our clergymen, watoto wamekuja wamelia kwangu saa 2, wameniambia sasa mama ameshikwa. Hata ile nilikuwa nafikiria nikuje tufanye na nyinyi hapa, kwanza nikapeana tutoe mama Idia. Na hiyo mama tumefikisha pali ni. Kwa hivyo si kwa vile ati nilidharau hii mwaliko wa Mheshimiwa Wainaina, ninajua mwaliko ulikuwa huko. Pamoja na hayo, Shauri, nimesikia mazungumzo kutoka kwa almost kila mtu. I have a very small agenda for everybody in this church and those who are at home. Thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ tũinaga nĩ kũrĩ ũgĩ tũgakorwo naguo twĩnine naguo tũthire. Atĩ makenina na ũgĩ wao mathire. Jamani, Mungu ameka ulimwengu wa kiruninga. Nĩ mũĩ twĩna social media na nĩguo ndĩrona tarĩ ũgĩ ũrĩa Ngai augĩte nĩ tũgakorwo na ũgĩ mũingĩ twĩnine naguo. Tondũ rĩu social media na thimũ iria tũhetwo nĩ Ngai, handũ ha tũcitũmĩre tũgocithie Ngai na twĩhe thayũ, tũrokĩra social media ũkaruma Mheshimiwa Mudavadi, ũkaruma Kimani, ũkaruma Wainaina, ũkanuma senator. Warĩkia ũguo ũrĩkorwo ũkĩruma thoguo, ũrĩkorwo ũkĩruma thoguo. Mĩciĩ mĩingĩ thũkĩte tondũ kana gaka nĩ kararumire ka mũtumia ũrĩa na thimũ. Koguo niĩ no ndĩmũhoe tũtũmĩre thimũ citũ irehe thayũ gwitũ na itũhe gĩkeno handũ ha tũcitũmĩre tũthũkie bũrũri. Bũrũri ũngĩgathũka ũgathũka tondũ thimũ tũtiracitũmĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo hamwe na marĩa mũkwarĩtie ma cai, ma kahũa, ma kĩ, tũtirĩ na cai na tũtirĩ na kahũa Kieni. Nĩngũka gwaku, nitakuja kwako Prime Minister. Kieni ni maji peke yake, hatuna jambo lingine. Tukipata maji, hatuna miwa, hatuna maziwa, hatuna miwa, hatuna kahawa, hatuna chai, hatuna samaki. Sisi tu ni maji tunaomba, lakini sitaomba tukiwa hapa. I know your office and I have been there. Na hapo ndio tutabadilisha mienendo Kieni. Thank you so much. Nimekuja Shauri huyu muungwana, whenever I have an occasion in Kieni lazima akuje. Kwa hivyo tumekuja na ile speed ingine ambao ndio tukuja tushikane na nyinyi. And thank you so much. God bless you. We are together. Mimi ni mjumbe wa Kieni na I decided on myself to support this government. Sikusurutishwa na mtu. I weighed. Na mimi ni mzee kiasi, so I weighed. Ni serikali ama ni maneno? I decided it is time to talk, to work, not to talk. And you know, for those who talk, they do very little. For those who work, they gain their sweat, they gain from their sweat. Kwa hivyo, let us work. Pahali tumepatiwa nafasi na hiyo tuendelee tukiwa pamoja. Thank you so much. Nimekuja ndio tujenge kanisa pahali tunaweza. Thank you and God bless you.
Asante sana Mheshimiwa Wainaina Shieni. Bora kwa kukibisha wewe ni vile tunakibishwa na muda. Tuko na apology ya mheshimiwa wetu Mama County, sio ukataa, amekuta bishop ameniambia nikupatia apology zake. Alikuwa ametoka akashikwa na homa baya sana, akaniambia tafadhali Mr. Wambugu niombee msamaha sababu ile homa nimenishika, nikiingia kwa daktari hata sitaweza kufika huko.
Mmekubali msamaha wa mheshimiwa mashinani. Kwa hivyo Bwana Bishop ulikuwa ameniambia ulikuwa umemuita lakini ametumana. Cabinet Secretary Kimani Ichung'wah na wajumbe wale wako hapa. Mimi hii kanisa tumefanya kazi na hawa watu sana. Hii kanisa tukija hapa haikuwa imejengwa huko. Wakati hawa walikuwa watu walikuja tukakaa na hawa chini hapa ilikuwa mchanga. Hii tiles nikawanunulia hii tiles. Tukaweka hii tiles. Wakaniambia wanataka kuikoroga hapa. Tukakuja tukakoroga hapa. Tukaendelea tukijenga na hawa na Wamatiga na Mukami na hawa watu wengine. Wabunge wa hapa wanajenga hii makanisa wote na tunashikana sisi wote. Vile ningeomba ni vile tunaendelea na hii kazi. Kuna kitu moja tumeona imesaidia Othaya sana, ama Nyeri County sana, ama sisi tumefunguliwa minyororo. In fact, ile kitu DMM hakumwambia, sisi tulikuwa tumefungwa. Tulikuwa jela na Kimani na Wamubi na mtu naitwa na hawa wabunge hawezi kumwambia. Nakumbuka siku moja mwaka jana hapo hapo mwanzoni tulienda kwa rafiki yetu, sitamtaja hapa, tukaongea tukiwa sisi wote hapo. Watu wakaanza kusomewa moja moja, kama tunasomewa moja moja. Ikasemekana huyu mbunge anafanya kazi kwake mzuri sana. Akasema lakini sio kazi itafanya mtu achaguliwe. Na nikisema hivyo hawa wabunge walikuwako. Sio kazi ile mtu atafanya kwake itafanya achaguliwe. Ni yule mtu ataandamana na mimi. Ndio alisema tulikuwako na hawa. Ati yule mtu hata afanye kazi gani kwake bila kufuata huyo mtu hatachaguliwa kwake. Mimi nikajiuliza ile kazi yote tunafanya huko ni ya bure. Na ndio juzi huyo mtu alisema atasema yule mtu mtachagua hapa. Sasa ile ndoto ako nayo ni ile ile. Nimwambie hii minyororo wakati tulikata hiyo minyororo. Na mnikiza hapa watu wa Othaya. Kutoka wakati huu huyo hamkukuwa na level 6. President akatangaza level 6. Sasa hospitali yetu ni level 6 kutoka wakati hiyo. Kutoka hapo hapo tukapewa soko ya more than 500 million. More than 500 million. Hii uwanja, hii stadium, wakati itangazwa hapa itakula more than 100 million. Na kuna ingine iko pale inatangazwa. Ile maendeleo imekuja hapa, imekuja sababu tulikata minyororo. Tukaenda sisi, wewe unataka kutupanga tusifanye maendeleo, ndio wakati ikifika tukufuate nyuma. Ati hakuna maendeleo itaendelea kwetu mpaka wakati serikali ingine itakuja. Ndio watu wetu waendelee kulalamika hakuna kitu serikali inafanya. Saa hii tulikuwa tumewabiwa na hawa watu wanajua. Mtu akitaka kitu pahali usiende bila kupitia ofisi yangu. Hakuna mtu angeenda hata kwenda kwa ofisi gani ya serikali, lazima upitie kwa ofisi ya huyo mtu. Jameni, saa hii umeona maendeleo imekuja hapa siku kidogo tu. Kwa hivyo nimwambie, mimi nitaendelea kushikana na serikali na itaendelea kuungana na serikali yetu ile inaleta maendeleo hapa Othaya. Ile nataka kumwambia, na niliongea juzi, kuna watu wachache hawaoni kitu mzuri serikali ikifanya. Na nilimwambia juzi, jukumu ya mbunge ni wakati president amepeana ujumbe, mtu yule anafaa kufuata ni mbunge wenu. Hii soko ilitangazwa juzi na niliona kwa KTN wakisema project ile Nyeri ilipeanwa imesimama. Yule mtu amesimamisha sio president. President amepeana na tenda imefunguliwa. Tenda iko na contractor saa hii. President ni mtu wa kwenda kufuata contractor ama ni mbunge? Hello?
Hii kazi president ameifuata na imepeanwa, iko na mbunge na contractor, na this coming week mtaona contractor kwa market. Wakati imeona serikali ikifanya tender open, tender contract ikipeanwa na tender ikuwe imefunguliwa, hiyo ni kumaanisha hiyo tender iko na hiyo contractor. Kwa hivyo naambia watu wa media ni mzuri sababu walitatua hapo. Niwaambie hii project president alipeana hapa inaendelea mzuri. President alituambia mambo ya ile Mwai Kibaki Level 6 Hospital, na president akaamurisha watu wa health, Ministry of Health, wakuja hapa waangalie ile equipment ile yote inatakiwa hapa Mwai Kibaki Hospital. Na watu wote wakakuja hapa, MRI, CT scan, all those things. Na wakuja hapa akaona hivi tunatakiwa, na wakaandika barua hiyo vitu, bodi ikutane, bodi wakikutana ndio wasaini hiyo barua, ndio equipment ikuje. Mambo ya serikali inataka kuwa process. Already watu wa kamiti ya bunge last week, yes, kamiti ya bunge ilikuja hapa kuangalia vile watasaidia hii hospitali level 6, na vile wameandika maoni yao, wanataka hiyo Mwai Kibaki Hospital tushikane, iongezwe Mwai Kibaki Tower, kuwe na nyumba itakuwa ya Mwai Kibaki Tower kwa hiyo level 6. Kwa hivyo hii mambo yote ndio ikamilike, lazima sisi tuandamane na serikali ile iko kwa kiti. Kwa hivyo nimwambie ile vitu yote rais yetu alituahidi yote inaendelea, na mtaona hiyo project zote. Hii uwanja imefunguliwa wiki mbili iliyopita na itakuja kuanza hivi karibuni. Kuna ingine iko pale Gatuyaini itakuja kuanza hivi karibuni. Kwa hivyo mimi nataka kumwambia, mimi nimeona matunda ya serikali na mimi najua vile nafanya, na nimwambie sisi kazi ya Mungu tutaendelea kufanya. Ya mwisho nataka kuambia mheshimiwa wetu, na mimi nikiangalia wewe nikwambie, president wakati alikuja hapa, governor alimwambia mambo ya maji, na president akaambia governor, wenda ukae chini na ofisi yako mjadiliane mambo ya maji. Maji imeongezwa na County Government of Nyeri, na walienda kwa bunge wakapitisha hiyo bill, na wakati walipitisha bill, muende mrudi kwa county muongee kwa hiyo maji, hiyo bill muondoe, msiende kuegelea mambo ya WASREB. Kwa hivyo msiwe mnaekelea wabunge mgogo yenu, mjue county government inafaa kufanya kazi gani, national government inafaa kufanya kazi gani.